Bila shaka utakuwa umesikia kuhusiana na nzige wa jangwani, na hivi karibuni hofu ambayo imetanda ni katika baadhi ya nchi za Afrika kujikuta wakikabiliwa na njaa kutokana na nzige kuvamia mashamba na kula mazao. Sasa tayari tunaona nchi kama Somalia ilishatangaza hali ya dharura kutokana na kuenea kwa kundi kubwa la nzige katika eneo la Afrika ya Mashariki. Mpaka siku za hivi karibuni tulisikia taarifa pia kutoka nchi za Ethiopia, Kenya na Somalia kuwa kati ya nchi ambazo zinapitia wakati mgumu kukabiliana na makundi makubwa ya nzige ambayo hayajawahi kutokea kabla na kuathiri mazao ya kilimo. Sasa acha nikufahamishe kuhusiana na nzige. Pengine umekuwa ukisikia au ushawahi kusoma, umesikia masimulizi kuhusiana na nzige. Nzige ni nini? Nzige ni jamii ya panzi wenye uwezo wa kujikusanya kwenye makundi makubwa na kuruka umbali mrefu kwa pamoja. Na wanapokuwa wametawanyika mmoja mmoja huishi kama panzi wa kawaida tu, na wanapozaliana na kuongezeka idadi hujikusanya katika makundi na kusafiri kuelekea upande mmoja na kula majani wanakopitia. Makundi ya nzige hawa ambao wanakuwa wamekomaa huwa wanakuwa na uwezo wa kufikia idadi ya zaidi ya bilioni na huruka umbali mrefu na kuharibu pia mazao kila mahali ambapo wanakuwa wanatua. Sasa nzige hudhibitiwa na dawa ya kemikali, na wataalamu wanasema ni vyema wadhibitiwe wanapokuwa wadogo, au kitaalamu wanasema funutu, ili wasiingie mashambani na kuharibu mazao. Sasa funutu wanaweza kudhibitiwa kwa mashine zinazobebwa mikononi. Utafahamu pia kuna mashine ambazo zinabebwa migongoni au zile za kupachikwa juu ya gari za aina ya pickup. Na makundi haya ya nzige waliokomaa yanakuwa yanaleta shida kidogo na lazima yadhibitiwe kwa kutumia ndege. Sasa kumekuwepo na aina nyingi ya nzige na zipo aina tofauti za nzige kwa hapa kwetu barani Afrika ambazo wanaitwa nzige miti wa Sahel au Sahelian tree locust, nzige miti Arabu ambao kitaalamu wanafahamika kama Arabian tree locust, nzige miti mabawa meusi Sudanian tree locust, nzige Morocco ambao wanafahamika kama Moroccan locust na nzige msafiri migratory locust. Aina nyingine ya nzige msafiri wa Afrika ambao wanafahamika kama African Migratory Locust, nzige msafiri wa Madagascar, Madagascar Migratory Locust, nzige kahawia Brown Locust, nzige mwekundu Red Locust na nzige jangwa Desert Locust. Nzige wa jangwani Desert Locust ndio nzige ambao tunaona wanaleta hofu kubwa katika nchi za bara la Afrika. Sasa nikupe sifa za hawa nzige wa jangwani, na hawa nzige wa jangwani wanaweza kuishi kwa miezi 3 hadi 5 kutegemea pia tuna hali ya hewa ya mazingira. Sasa mzunguko wa maisha unajumuisha hatua tatu ambazo ni yai, mwananzige ambaye hajawa na mabawa na nzige wakubwa. Haya mayai ya nzige huanguliwa kwa muda wa wiki 2 kati ya siku 10 mpaka 65. Funutu au kitaalamu wanaita hoppers hukua katika hatua 5 hadi 6 kwa muda wa siku 30 hadi 40, na nzige kamili hukomaa kwa wiki 3 hadi miezi 4. Kama ulikuwa haufahamu, nzige hawa wa jangwani kwa kawaida wana uwezo wa kuruka na upepo wa kasi ya kilomita 16 hadi 19 kwa saa kulingana na upepo. Kundi la nzige hawa linaweza kusafiri kilomita 5 hadi 130 au zaidi kwa siku moja. Wanaweza kukaa hewani kwa muda mrefu. Kwa mfano, nzige huruka mara kwa mara kwenye Bahari Nyekundu, yani tunaifahamu kama Red Sea, umbali wa kilomita 300. Kundi la nzige wazee kwa kawaida huruka usiku na wale ambao wanaitwa nzige vijana wao huruka mchana. Sasa ukubwa wa kundi la nzige huweza kutofautiana kutoka chini ya kilomita 1 mraba hadi kilomita za mraba 100 na zaidi. Kunaweza kuwa na milioni 40 hadi 80 ya nzige katika kila kilomita 1 ya mraba ya kundi. Na nzige mkubwa mmoja kwa sifa ya chakula ambacho anakula kulingana na uwezo wake, yani hawa tunazungumzia hawa nzige wa jangwani, kulingana na uzito wake anaweza kula gramu 2 kwa siku moja. Pamoja na hofu Ya nzige utafahamu kwamba takwimu ambazo zimetolewa na shirika la Oxfam zinasema kuwa zaidi ya watu milioni 52 katika nchi 18 za bara la Afrika wanakabiliwa na baa kubwa la njaa, sababu ikiwa pia ni kuwa ni hali mbaya ya hewa. Kwa hiyo na nzige nao wameongeza hofu hiyo, lakini leo nimeona nikufahamishe kuhusiana na nzige, especially mpata kuwafahamu hawa nzige wa jangwani.